Wakati mwingine tena tunapokuchambulia baadhi ya vitu ambavyo vimetokea katika siku kadhaa zilizopita, na tuna focus by the way katika vitu ambavyo vimetokea weekend hii. Tuna recap kidogo. Mimi ni Frederick Bundala, Skywalker, Chris Favors pamoja na Esco Donald. Jana siku ilikuwa ndefu sana guys.
Yeah. Kwa ndefu sana.
Sana.
Yeah, baada ya shughuli yetu private pale
Tayari.
Yeah.
maeneo ya Magomeni, tukahamia ni Golden Jubilee Tower pale katika hoteli ya Akemi.
Poster. Yeah.
Ila jana palikuwa pazunguki pale.
Yeah, kabisa.
Pale kwa kawaida huwaga ni revolving, ni kama chumba kinazunguka, ni kama hii meza unaona hii inazunguka.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawa una face upande wa bandari kule nini, lakini baadaye ukajikuta una face upande mwingine.
Yeah. Da, sasa unajua,
Nyewe ndio kwa mara ya kwanza kupanda juu ghorofa 21.
yeah, kabisa, kabla ya kwenda kwenye hiyo ghorofa 21, mimi nizungumzie kwenye ile shughuli yetu pale. Yaani ile shughuli kiukweli kwa mara ya kwanza imenifanya kitu cha ajabu sana. Mimi nimezoea nikienda katika shughuli hizi, ikifika muda wa chakula, mara nyingi zile pilipili zinakuwa si kali sana, ukali wake ni wa kawaida nilivyozoea.
Okay.
Sasa jana kufika pale kukaa kuna bakuli moja lina pilipili.
Ukafakamia.
So akili yangu ikajua kwamba itakuwa ni ya kawaida ukali wake.
Ah.
Nikaijaza juu.
Kwenye msosi.
Yeah. Nilikula kuna lia yani.
Ah.
Sema
Tatizo hilo.
Ila ulijikaza lakini maana wewe uligundua.
nilikuwa nina njaa, nikaforce kumaliza tu. Da.
No. Kwa kwanza mimi
Ndio nasema
Umetisha.
sikuchukua vitu vingi by the way.
Na sio umetisha sana.
okay.
Yeah.
Yeah. Ehe. Shughuli yenyewe sasa tunazungumzia inaitwa the nini?
I can.
Ile shughuli ya Jux inaitwa A Test with Jux,
Ah, test yes.
Yeah.
au sio?
Yeah.
Mastaa walikuwepo pale, japo sio wengi, lakini kwa kiasi chake alijitahidi.
Yeah. Yeah.
Yeah, kabisa.
Katika wale mastaa wale wa level za juu wa kike, naona alikuwepo Irene Uwoya, japo hawakuwepo wengi kihivyo.
Yeah.
Yeah.
Unaona, ilikuwa shughuli nzuri, mimi nimeenjoy muziki, live band nini, au nyinyi mnaonaje?
Yeah.
Mazingira fulani hivi, nini nilikuwa namwambia Chris hapa, ilikuwa ni tukio moja zuri sana kwa sababu muonekano wa mastaa wengi walikuwepo, lakini pia hata mazingira ya pale ulikuwa ukiwa mule ndani, yani kama vile uko maeneo fulani hivi. Nikasema kumbe Bongo pia kuna maeneo mazuri sana ambapo unaweza ukaenda ukaenjoy na ukafurahi. Ukiangalia ile view ya juu ya mji wa Dar usiku unavong'aa yani.
Yeah. Hatari.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni show moja kali, lakini pia mazingira yake yalikuwa ya tofauti sana, ya kuvutia yani, unaenjoy akili.
Shakula dina mimi pale wakati niko Bongo 5.
Okay.
Okay.
Bosi wetu alitupeleka pale. Tunafunga mwaka, mikakati ya mwaka unaofuata tunafanyaje?
Okay.
Okay.
Nancy, Luka nini na vijana wangu Yasini, tukaenda pale.
Yeah.
Wakati huo ina revolve ile sehemu.
Yaani najiuliza wameweka
Restaurant.
Ehe.
nini mpaka inakuwa inazunguka yani sasa.
Kuna mota sijui pale chini nini. Yaani kuna kitu kama cha round kama hii meza unaona hii
Wanatisha sana.
Yeah.
Okay.
inazunguka hivi pole pole.
Yaani kwa mtu ambaye anataka kupata picha ni mgao unaozunguka yani.
Mgahawa unaozunguka, revolving restaurant.
Unaozunguka. Yeah.
Alafu uko juu.
Yeah.
Huko juu ndio.
Yeah. By the way, kwanza tukizungumzia show I mean uzinduzi wa albamu ya Jux, kwanza vitu vingi nimevipenda. Jana nimeona wale models ambao wametumia.
Sijamalizia by the way dina ile.
Yeah. Ah, okay.
Yeah.
Yeah.
Kidogo tu. So tukapiga pale, then wakati wa kulipa sabosi nikaona ametoa hela anazolipa pale. Alihesabu muda mrefu sana. Nakumbuka zilikuwa 5,000 5,000. Kwa hiyo pale nikakadiria sahani moja kila moja ilimcost kama 60,000 hivi.
Yeah.
Na hiyo ni sio hivi karibuni, ni miaka
Se.
Ni kitambo, ni kama
iliyopita. Yeah.
Muda mrefu sana.
2010 na ngapi? 2015.
Okay.
Yeah. Unaona? Kwa hiyo yeah, ukipata pesa siku moja nini unampeleka pale Chris akija nani shemeji yetu Kenya nini
Yeah. Itabidi afanye kweli, yeah, afanye kweli.
ajipange ampeleke pale.
Yeah.
Nitamsupport, unajua simwachi peke yake, nitamsupport.
By the way, asubuhi nilikuwa naongea nikamwambiaje, tulikuwa tunaongea akasema bwana inabidi siku mambo yakija yamekaa kaa yanaeleweka, weekend moja tunaenda pale again nini tunapata hiyo.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa.
Ndo mambo ya Presda, napenda sana mambo hayo.
Yeah.
Siku zikitutembelea nadhani tuenda siku moja just kutest ile life ya downtown Dar es Salaam, sababu ni maisha fulani ya mjini sana,
Yeah. Yeah. Kabisa.
Kweli kabisa.
au sio? So tuendelee kwenye Experience yako jana.
Yeah, kwanza nimependa Jux jana akatumia models wa kiume ambao walikuwa wanapita pale wanatembea nini kama kuonesha na nini, unajua zile kutengeneza kitu fulani cha utofauti, na kuna wengine ni mamodo wakubwa kabisa wa kike wale, nimeona Nelly Kamwelo alikuwepo, kuna Jihan Dimack naye alikuwepo jana.
Jian alipanda?
No, hakupanda, ila Nelly ndo alipanda.
Alipanda ni Nelly. Nilimuona piga catwalk za hatari sana.
Yes, yeah. Yeah, kwa unaweza kuona kabisa watu ambao wamejitokeza kumsupport jana Jux wamekuja kwa love tu, unajua Na imekuwa na utofauti fulani hivi mkubwa.
Yeah.
Yaani unajua ukiwa ulikuwa ukikaa kwenye shughuli nzima ya jana, unaweza kupata feeling kama yani hauko, sio kikawaida kawaida tulivyozoea kibongo bongo.
Yeah.
Kama mbele.
Tushaenda listening party tofauti tofauti, tunaona kuna utofauti, lakini jana kuna kitu fulani hivi yani una feel like man, siko Tanzania, yani kuna mazingira fulani hivi naona kabisa.
A-list life.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kweli yes.
Safi sana hata eneo lenyewe lilivyokuwa, settings zilivyo, watu walivyokuwepo pale. Na alafu nimependa pia jinsi ambavyo wameweka ile mazingira kama ya fashion show kwamba kuna watu upande huu upande ule. Nakumbuka vizuri sana upande wangu wa kulia, kwa sababu mimi mwanzoni nilikuwa kule, mliniacha kule na fanya vitu vingine, baadaye nikaja nikakaa. Walikuwa wamepangana Idris Sultan, Mwana FA, Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz.
Unaona?
Yeah.
Yeah, ni kweli.
Alafu unaendaenda kidogo hivi unakutana na mamake Jux na mamake mdogo nadhani.
Yeah. Yeah.
Alafu nyuma kabisa kuna Bidazan na mkewe.
Yeah.
Alafu Irene Uwoya pia alikuwepo na
Rosary. Yeah.
Rory Kamikaze na Feza Kesi.
Rosary, unaona eh? Yes, Lilomi na crew yake.
Yeah.
Kwa hiyo nilipenda ile set kwamba kama fashion show wanapita juu mnawaona hivi,
Yeah.
Yeah.
na kwa sababu ilikuwa hivyo kwamba kuna performance lakini pia watu models wanapita wale mabitozi wale
Yeah, wale matozi.
Yeah.
vifua mbele nini.
Yeah. Na yeah.
Wamekatika, wamekatika katika nini ma six pack kama yote.
Ukiacha show ambayo ilipigwa pale jana, yani ulikuwa ukiingia ukikaa tu na enjoy mazingira yalivyo, watu wanapopiga story nini, muonekano wa watu mule ndani, ilikuwa ni show tosha kabisa.
Yeah.
So ilikuwa ni issue kubwa sana kwa kweli.
Hebu unakumbuka Jux alivyoingia? Sababu mwanzoni ulikuwa anapiga piga nyimbo ni nini, Jux alivyoingia ile band ikaanza kupiga.
Yeah.
Yeah.
Sikia ile band ilivyokuwa inapiga.
Yeah, jamaa wanapiga sana kiukweli.
Eh?
Siku hizi naweza nikasema katika uwezo wa kupiga drums, vinanda, si magitaa, vijana wamejipanga.
Yeah, tuko vizuri. Mziki, kuna nyimbo nadhani ilikuwa ni I'm Looking For You nadhani,
Kuna mazoezi wanafanya.
Yeah.
Yeah.
ile instrument walivyokuwa wanaipiga ni zaidi hata ya original version.
Inavyoanza pale. Yeah, hatari sana.
Na
Yeah.
Yeah.
mimi siku zote ndio wanapenda kwamba muziki live kuna namna ambavyo unaofanya muziki unakuwa mtamu zaidi kuliko original,
Yeah.
True.
au sio? Kwa hiyo ile bendi walitisha vibaya hata
Yeah.
Sana.
jinsi kuna ule muda Q-Chilla ametumbuiza na Jux, alafu Jux akamwacha
Yeah, akamwacha, yeah.
Yeah.
akaendelea, then alipomaliza kukaa kama kuna muda fulani hivi mfupi wa kuendeleza kupiga ile instrumental,
Yeah.
Yeah.
alafu wale jamaa wanapita wanazunguka, ile
Wanapita, yeah,
Yeah.
instrumental ilivyokuwa inapigwa
kweli.
Noma sana.
noma sana.
Yeah.
Kweli.
Q-Chilla naona kama kawaida hisia nyingi,
I say, unajua jana nilikuwa namsikiliza alafu kuna kitu nika natamani. Yaani unajua kwa mtu ambaye unamuona Q-Chilla anaonekana tu kawaida kawaida, ukapata siku moja kuhudhuria ukaona akiwa na perform,
utamheshimu.
Jamaa anaimba sana.
utamheshimu sana, utamheshimu sana.
Yeah.
Yaani bado uwezo wake uko vile vile, na kuna muda mimi nikawa namhurumia, ni kwa nini Q-Chilla hajafanikiwa kule.
Anaimba sana.
Tunafahamu matatizo mengi yamepitia hapa katikati na nini, unajua zile. Na naona kabisa kuna vitu ambavyo pengine bado anavidai kwenye muziki.
Sana.
Yeah.
Ni vitu vingi.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo alikuwa na hisia sana kama kawaida. Na nadhani ni sijui ndio yuko hivyo tu ama ni baada ya mambo yote kutokea akikumbuka jinsi kwamba ni msanii mkali alafu bado hajamake hivyo, anapata hisia fulani ya majonzi ama sijui ni kitu gani. Si niliona anaimba.
Nadhani ni hicho, kwa sababu unaona kabisa anaangalia jana pale anaongea Jux umeninspire. Sasa legend kuwa inspired na kijana mdogo ni kitu ambacho kidogo lazima, of course sio kibaya, lakini lazima ujue feel kuna vitu vingi umekosea sana, umeona?
Yeah.
Kwa sababu wewe ndio utakao inspire vijana leo.
Yeah.
Wewe pengine Jux ana mwana Q-Chilla alishawahi kufanya uzinduzi wa album kama hivi, kuona mimi na feel na kuwa inspired na legend, nafanya vile ambavyo walifanya, lakini leo mkongwe kama Q-Chilla anakuja kwenye hafla ama shughuli ya Jux, then yani mtoto anakuinspire wewe ambaye umekuwa muda mrefu kwenye game. Kuna namna fulani hivi lazima utajisikia kinyonge sana, unaona kabisa pengine nilichezea bahati ama nilipata nafasi nikashindwa kuitumia vizuri. Kwa hivyo hakuna la kufanya zaidi tu ndio vile unakuta akipewa nafasi, yani anatengeneza mazingira fulani ya kuumia. Of course muonee huruma na muelewe anachokifeel kwenye moyo wake. Mimi namuelewa anachokihisi.
Yeah.
Mimi nimzungumzie kwenye uwezo wake wa kuimba.
Yeah.
Nimehudhuria baadhi ya show nyingi za wasanii upande wa kuimba live. Yaani ndio jamaa anavyoimba Live ile sauti yake ni ile ile, yani ina nguvu, yani ana power kwenye kuimba kama unavyosema, kama CD, na watu wanakuwa wana enjoy.
Kama CD.
Yani unajua mtu kama hajawahi kumsikia Chila muda mrefu akasema jamaa ameishiwa, ana pumzi, kwa sababu muziki wa kuimba live lazima una pumzi, mapafu yafanye kazi.
Yeah.
So kama mtu hajawahi kumsikia unaweza kusema Chila sasa hivi kwenye kuimba ameisha, uwezo bado, lakini kiukweli nimemsikiliza ngoma yake, yani Kilala Naota ile mwanzo mpaka mwisho anavyoimba ile nguvu yake, yani mpaka watu wanakuwa wana enjoy. Mfano wa Chila ni mfano kama wa Chidi Benz. Yani Chidi Benz ukimpandisha leo kwenye show lazima yani watu wakae.
Lazima anukishe.
Uwezo wake ni ule ule. Sema ndo hivyo tu yani.
Awesome.
Basi, yeah.
Lakini nilipenda jinsi ambavyo by the way ameshirikishwa kwenye album na waliperform ule wimbo, bonge moja ya ngoma inaonekana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Napenda jinsi ambavyo Jux alivyokuwa anatoa credit kwa wengine. Alikuwa humble sana ku appreciate pia mchango wa mastaa na wanamuziki wengine waliomsaidia na nini. Hakuwa full of himself, yani kwamba hakuwa yeye tu kwamba ni shughuli yangu hii na nini.
Yeah.
Nimependa hiyo kwamba aliwapa nafasi watu wengine vile vile. Unaona, lakini pia mimi nilienjoy sana na niliona kina Mwana FA, Ommy Dimpoz na Idris alivyokuwa na enjoy show ya Darasa. Alafu kama kanenepa hivi jamaa.
Yeah, yes. Shavu sasa hivi Darasa bwana anaonekana mambo safi.
Yeah.
Mambo safi.
Piga suti ile nini?
Yeah. Walikuwa na enjoy sana, wanafuata naye mashairi na nini.
Yeah.
Alafu jamaa alikuwa anapiga tunaita beat chorus zile. Yani alikuwa haimbi kwa kufuata juu ya wimbo wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo mashairi alikuwa anayapiga pale pale. Na mind you, kwa rapper sio kitu rahisi ujue.
Yeah, ni kweli.
Vile vile kama ambavyo unamsikia katika original wimbo. I see, kitu ambacho nimekiona baada ya performance ya Darasa ni kwamba huyu jamaa ana muda mrefu sana wa kuendelea kusurvive. Basi tu ameamua yani kama tunasema ni kama anaona kawaida, yani hashoboki na umaarufu wake.
Yeah.
Yani kama thamani yake bado ipo na anaijua.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo haumii, hahangaiki sana kutaka kupambana sasa hivi na nini. Kwa jinsi alivyo perform jana, naona kabisa kwamba bado ana uwezo wa kuendelea kuwa mwanamuziki mwenye thamani kubwa kwenye shows na nini.
Alafu kingine ni miongoni mwa rappers ambao wana uwezo mkubwa sana kuperform live kama
Yani kweli kabisa.
Sana.
vile. Yeah.
No.
Jana kwa waliohudhuria pale nadhani tumeweza kujionea hilo, na kwa baadhi ya shows mbalimbali ambazo umemshuhudia Darasa akifanya unaweza ukaelewa hilo. Na pengine unaweza kusema labda style ya muziki wake na sauti yake ilivyo pengine vinamsaidia sana katika kumaintain hii quality yake.
Na kingine mimi nadhani anapokuwa katika kwenye jukwaa anakuwa na anaimba zaidi, yani zaidi anakuwa anaimba kuliko kuimbisha watu.
Yeah.
Yani muda mrefu anaimba yeye kuwapa mashabiki ambacho anakitaka.
You're right.
Mfano mzuri kama Blue pia, Mr Blue akiwa katika show muda mwingi anaimba yeye, umeona. Kwa hiyo mara nyingi shabiki anakuwa anaenjoy muziki mzuri ambao anaimba msanii. Darasa pia ni hivyo hivyo, akiwa katika jukwaa yeye mara nyingi huwa anaimba yeye na watu wanakuwa wanamsikia vizuri.
Yeah. Tuongee kuhusu alichokifanya Jux jana, pamoja na kwamba alitambulisha baadhi ya nyimbo, kufanya ile track listing, kutoa kuonesha cover ya album yake The Love Album.
Yeah.
Lakini pia alituonesha bidhaa zingine zinakuja, anakuja na spray bwana, na akasema kwamba amekuwa inspired na Mwana FA.
Yeah, kweli pale ametisha.
Mwana FA, yeah.
Yeah, ni kweli, na kiukweli mimi pia nimependa ile. Sikuwahi kufikiria kama pengine ataama kidogo kwenye masuala ya mavazi hivyo kuja katika mishu kama hiyo ya urembo, labda spray na vitu kama hivyo.
Yeah.
So kiukweli katika hilo tumpongeze sana, na nina hamu ya kusikia ladha au harufu ya hiyo spray yake itakuwaje.
Okay.
Hapo ndio kwenye changamoto. Hapo ndio changamoto ilipo kubwa sana, ladha ya bidhaa husika.
Sina shaka kwa sababu amekwisha prove vizuri kwenye upande wa mavazi.
Yeah.
Naamini kwa sababu anashirikisha watu ambao wana uzoefu na walikuwepo pale Vendom.
Partners wake,
Yeah.
I'm not sure kama hawa wataendelea kuwa partner katika hiyo biashara ya spray, lakini vyovyote itakavyokuwa tayari amekwisha soma mchezo vizuri. Na uliona kulikuwa kuna mtu mwakilishi wa Vendom nadhani ambao anafanya nao yuko kutoka, of course wa China walikuwepo, lakini kuna mwingine alitoka Afrika Magharibi sijui.
Yeah. Yeah, walikuja. Walikuja.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo biashara yake imekuwa kubwa.
Yeah, mshikaji fulani hivi.
Yeah.
Yeah.
Na nilipenda sana kuona wale jamaa wa China wamekuja pale kumsupport.
Yeah, ni kweli.
By the way, Jux yuko serious sana kwenye hii, na ndio maana unaona kabisa kila kitu anachokifanya, kwa sababu imagine sasa hivi ana nguo, ana viatu, ana spray hizo, ana boxer, yeye ameleta sijui zile bullet nini jacket wanaziita S za kwake, umeona?
Sana. Yale madude, makava ya simu pia.
Sasa bodyguard wa Harmonize watafute hizi.
Of course, na ndio kitu ambacho tumekuwa tunasema siku zote, kwa maana kwamba sio vizuri kwa star kama Mtanzania unavaa brand ya mtu mwingine wakati kuna star mwenzako anatengeneza vitu ambavyo wewe mwenyewe unaweza kuvitumia. Wanazivaa sana zile na bodyguard wa Harmonize.
Yeah.
So itakuwa ina make sense sana kama watakuwa ni miongoni mwa wateja wa Jux.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Natisha.
Watatisha.
Wafanye hivyo ya.
Sana.
So hizo unavaa wapi yani?
Zile si fashion tu.
Ni fashion tu.
Yeah.
Wewe unaweza kuvaa ile?
Kwa mimi sasa.
Mimi kiukweli yani da sijai kuwaza.
Yaani ule ubishi.
Mimi sijai
Fashion, yeah.
Yeah.
kuwaza kama nitavaa zile.
Ni fashion.
Sina hobi nazo kabisa.
Unajua zile sasa hivi watu wanazivaa mazingira tofauti tofauti. Yaani watu wanazipiga, yani so issue tena, sio noma. Of course kwangu mimi sioni kama inanipendeza yani.
Ile
Okay.
labda tokee siku kuna sherehe sehemu fulani usiku alafu umealikwa ndio uvae.
Sasa huwezi kuvaa kwenye sherehe ile.
Lakini unaweza ukavaa mchana labda nda Kariakoo kutembea.
Ila yani napata picha mtu kama Esco ukivaa utachekesha sana.
Sema kuna size ndogo ndogo.
Zile ile huwezi kuvaa kwenye sherehe.
Zipo ndogo ndogo.
Huwezi sijui tu kwenye sherehe kubwa ukavaa, no. Yaani kwenye maeneo fulani ya bata ndio unatakiwa ukatupia, unaweza ukatupia vitu kama vile.
Au sio?
Yeah.
Yeah.
So ile kuna watu wengine wanavaa vile afu kifua wazi afu anaipiga ile.
Yeah. Simona stukizi ndio mambo ya stukizi yale.
Ni bwana ile.
Siku alikuwa nayo, anapenda kuvaa vile.
Yeah, na anavaa hivyo na muda mwingi sana anavaa hivi alafu ndani yuko tupu.
Kwa wateja wapo kumbe.
Wateja wengi, watu wanazivaa sana zile sasa hivi hapa Bongo.
Yeah, wote nawapenda.
Yeah.
Okay. Alipanda pia Mario. Mario ule ngoma yake ilishangiliwa sana.
Kwa raha. Yeah, ngoma kali sana.
Bonge moja la ngoma.
Kwanza Marioo ni miongoni mwa wasanii ambao wanapendwa sana. Ni wamekuja wana muda mrefu, lakini amepata nafasi kubwa ya kukubalika na watu ambao wapo kwenye industry kwa maana ya wasanii na wadau mbalimbali. Lakini vile vile unaweza ukafikiria test ya muziki wa Marioo imekuwa ni tofauti sana na ameweza kuwashika sana wakina dada. Wanasema ukitaka kuwini kwenye muziki hakikisha kwamba unakonga nyoyo za kina dada. Hilo ndo jambo ambalo Marioo amefanikiwa sana.
Ulimuona Irene?
Yeah, umeona wao jana anahangaika na simu yake maana ni vile tu anataka awepo katika, aonekane yeye alikuwepo katika ile moment ambayo Marioo alikuwa anaifanya pale kwa kuperform na vitu vingine kama hivyo.
Oh, yes.
So unaweza kupata picha kwamba amepata mapokezi makubwa sana, watu wengi wana appreciate anachokifanya na of course anafanya kazi nzuri sana Marioo.
Niliposikia Marioo nimemkumbuka Hanscana. Yule jamaa nimependa sana jana alipokuwa na
Anavyokuwa na organize vijana wake.
wasanii wake yani ametisha sana yani.
Hanscana anapambana sana.
Yeah.
Yeah, kweli hongera zake kubwa sana.
Au sio?
Yeah.
So tumpe shout out sana Jux kwa usiku huo, amefanya vizuri sana, ameweza kutengeneza, ameset standard kwa sababu tumehudhuria listening party ama uzinduzi wa album
Yeah.
Nyingi.
kadhaa mwaka huu.
Yeah.
Nadhani bahati mbaya hatukwenda ya Vanessa.
Yeah.
Yeah.
Ya Vanessa ilikuwa aina yake pia,
Of course, yes.
Yeah, kweli.
ambapo alifanya toa si headphone watu wakasikiliza, na yenyewe vile vile kwa picha tulivyoona ilikuwa standard.
Yeah.
Yeah, kweli.
So kwa Jux vile vile ex wake tena, nadhani ni watu ambao wanaendelea kuset standard,
Yeah.
Yeah.
na nimependa sana jinsi alivyo package album yake. So tunaisubiria, amesema baada ya wiki au ngapi itakuwa mtaani.
Yeah.
Bila shaka watu watamsupport, na hapo sasa ndio shughuli inapokuwaga ngumu. It's either unakata tamaa ama unapata moyo zaidi.
Kabisa.
Kwa sababu unakumbuka album kama za kina Barnaba zilizinduliwa vizuri, lakini mauzo tena huoni, ukimuuliza anakasirika sometime.
Yeah.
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 Unaona, naelewa kwa sababu yeah, distribution inakuwa ni muziki, lakini ni muda wa Jux, big up kwake, na tuendelee, wasanii waendelee kutoa hizo opportunity na watu wengi kuja kwa pamoja.
Alikasirika sana kwa hata kuuliza.
Unajua waga ni raha sana kuwakuta wasanii pamoja,
Yeah.
Yeah, ni kweli.
au sio?
Yeah.
Ulimsikia Ume akijipigia promo jana.
Yeah, amesema by the way kwamba yuko tayari kuanza kutumbuiza.
Amerejea.
Yeah, yuko tayari.
Mimi nimefurahi.
Yeah.
Yeah, kabisa.
Nimefurahi.
Na kitu kimoja jana unajua akafanya kana si mizengwe, akataka kuleta mizengwe kwa sababu kuna muda amepanda pale akasema kwamba daktari wangu kaniruhusu sasa hivi kupanda kwenye jukwaa na kutumbuiza na nini, umeona. Akammention Dozen akasema bwana, naona nasikia wewe mwandaaji wa unahusika na masuala ya kamati ya Fiesta.
Ah, yeah.
Yeah, afu kuna muda akamzingua Esma Platnumz akasema na wewe dada bwana, kwenye lile tamasha lenu naomba na mimi niwepo kwa maana ya Wasafi Festival, umeona.
Niko vizuri sana. Voko ipo.
Okay.
Yeah.
Anamwambia Jux huyu jamaa amenialika siku moja kabla, siku mbili kabla ili aje kuwakimbiza kimavazi, lakini kama angemwalika wiki moja kabla lazima angemuonyesha, lakini japokuwa kwa siku moja ile akaamua kumpigia vile tu, yani vile ambavyo alivaa jana, basi haraka haraka tu yani.
Alikosekana mmoja tu katika hiyo ligi yao ya Bata, Ben Paul.
Ben Paul, yes.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Yeah.
Maki wote wale wazee wa Bata.
Yeah.
Nasema Idris nalo mbaya kweli. Unajua Idris jana Idris ni mjinga sana. Yaani jana kakaa na Ommy Dimpoz karibu, kumbe anamchora bwana nywele zake zile ambazo ameweka.
Yeah.
Leo simuona alichokiposti, kaandika maparachichi man.
Nimeona, yeah. Maparachichi man. Yeah.
I said Idris bwana.
Sema amefurahisha sana pia kwenye ile interview uliomfanyia.
Yeah.
Watu wamemsifia kwamba ameadmit Kwamba wasanii wengi hawana consistency.
Yeah.
Nadhani ni katika maisha mengi sana sisi vijana hatuna consistency.
Yeah.
Kwamba kufanya kitu kwa muda mrefu pasipo kukiacha. Unaona? Kitu pekee ambacho mimi najivunia pia ni consistency nilionayo kwa SNS kama brand.
Yeah.
Maana tangu nianze kuzungumza na nyinyi mkaja na nguvu tulionayo tulianza na hatujawahi kuacha.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So hiyo ndio consistency, au sio? Lakini kuna baadhi ya vitu unafanya unaacha, unaona kwamba alichokisema wasanii wengi wanashindwa kuendelea kwa sababu hawana mwendelezo wa kile. Na yeye akajitolea mfano akasema alikuja jamaa mmoja anaitwa kidogo moja Idris Sultan, kaleta viatu vimepotea, kaja sina kipindi, unaona?
Kidogo moja anaitwa Idris. Yeah. Na sio habari. Yeah.
Amejisemea yeye, lakini that's the true story ya kile kinachoendelea kwa wasanii wengi.
Yeah.
Wameanzisha brands then zina katika. Lakini mfano mzuri ni African Boy, ambapo sasa hivi anasema ndo the biggest brand in East Africa, kwa maana ya hiyo consistency kwamba inazidi kukua na hatuoni ikistop, kila siku ina evolve.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Sasa hivi anakuja na viatu na vitu vingine, spray, kwa hiyo
Yeah.
Yeah.
anazidi kukua, na unaweza ukashangaa mtu kama huyo anaanzisha kiwanda chake.
Kabisa, possible. Hiyo inawezekana kabisa.
Kwa hiyo ndio funzo ambalo Idris alisema pamoja na ukomedi wake,
Yeah.
Kweli.
au sio? So big up sana kwa Jux, tulienjoy, nimemsifia, nimesema nimeenjoy muziki wake, jinsi ambavyo alivyounganisha fashion show pamoja na performance. Maana ingekuwa ile unaweka sasa hivi wa fashion show, muda ungekuwa mrefu zaidi.
Yeah.
Tulichelewa kuanza, lakini na sikujuta, niona kama vile tumemaliza tu mapema, au
Yeah.
Yeah, kabisa.
sio?
Yeah.
So asante sana kwa kuwa nasi hapa sasa hivi katika recap ya show ya ama usiku wa A Taste of Jux. We'll be back kwa ajili ya stories zingine.